Eti mzee wangu, maanake Simba mmeshindwa. Hivi nani anaweza kumsimamisha Yanga? Nyie Simba mmeshindwa.
Ah, wapo, iko siku atasimamishwa tu.
Yaani nani unahisi anaweza kumsimamisha?
Timu ndogo ndogo tu zitamsimamisha.
Maanake aliyekuwa anamfunga Ihefu hayupo.
Ah, zipo timu za kumfunga zipo.
Yaani unahisi nani? Yaani kwa wewe ukipiga
Hata hiyo kosi inaweza ikamfunga Yanga. Eh.
Unaamini kabisa?
Inawezekana kabisa. Kabisa inawezekana.
I see. Ya ligi jinsi ilivyo Yanga hii, yani ukiangalia yani wa kumfunga yani
Atatokea tu.
Yani Simba shida ni kwamba Simba umeshindwa na wewe ndio giant.
Kushindwa kwa Simba sio tatizo, na Simba haijashindwa. Ni kwamba Simba bado inajikusanya. Haijashindwa.
Kwa ile maneno ya mashabiki kwamba sijui nini, yani bado Simba bado umejitafuta.
Bado tunajitafuta. Bado kidogo.
Sema sasa kiwa kama shabiki ukiongea hivyo unaonekana kwamba wewe ni kama vile umetumwa.
Hata wale mashabiki wenyewe kabisa kindakindaki wanajua kwamba bado tunajikusanya bado. Bado kidogo tu.
Kwanza kashangaa ni vipigo tu vitaendelea mbele ya Yanga, vipigo tu.
Hapana, huko mbele mambo yatakuwa mazuri. Bado.
Mambo yanaweza kubadilika kidogo.
Kabisa, muunganiko ndo unaendelea sasa hizi.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.